Mimi ni pastor, bishop wote ndio hawa kwa hapa. Tutakubaliana mimi ama wakatae, si mbaya. Sisi wote tumepewa neema ya kuombea magonjwa, na unakuta magonjwa imeletwa na pengine uchawi, sababu nimetumia milioni na shilingi 10,000 nikaona mkishtuka. Aliyetuma uchawi ni shosho mzee, hajui kuvaa kama Bishop Maximilian. Aliyetuma uchawi ni mzee, hajui kuvaa nguo kama Pastor Edward. Aliyetuma uchawi ni mtu mwingine, ni kiwete, very old lady, hana shida, hajui namba, hajui namba yoyote ya simu, lakini ametuma uchawi. Hawafanani na Bishop Joseph. Lakini unakuta Pastor Edward atakuja akemee, halafu roho imwambie hauwezi, hauwezi, tushaweka, hatuwezi kutoa. Unaona, wachana tumenyamaza, inasema hauwezi, hauwezi, wewe ni mdogo, wewe ni kadogo sana, hauna hiyo uwezo, hauna hiyo mamlaka, hauna hiyo nguvu. Unaona kitu inafanya, unataka kukata tamaa. Magonjwa yamekuja kama resource ya maneno. Bwana asifiwe sana. Inataka maneno ndio itoke, lakini aliyekuja na maneno hana hiyo uwezo. Am I talking to a believer? Kuna dada tumemwombea hapa pia, jana alikuja hapa, anakuja na watoto Sunday. Sasa naonaga kila saa anatembea hivi. Aliletwa Utawala, aliyemleta ni mshirika wa Utawala. Nilipokuwa naombea watu nikasema huyu ni nyanya ndiye anamtesa. Bwana asifiwe sana. Sasa akanipigia simu nikamwambia niko Tassia. Akasema nimekuwa kanisani lakini wamesema umeenda kanisa lingine. Akagundua kumbe yeye anaishi kwa ndege. So akaamua nitakujaga huko. Alipokuja hapa tukamwombea. Akasema bwana yake amemwacha na watoto wangapi? Wawili. Nikamwambia bwana yako hana makosa, hana shida. Akasema hapana, alikuwa na girlfriend. Nikasema hana shida. Shida imetoka wapi? Kwenu. Na ni nyanya yako. Akaniambia pastor. Sasa last week, the other Saturday wachana hii imepita, alienda Ushago. Alipoenda Ushago, Shosho akamuita akasema kijana atarudi, usijali. Shosho ako 92 years, haoni vizuri. Akamwambia si alienda tarehe fulani, hata mkikuja walienda before kijana aende, walienda Ushago. Akasema nilijua mshaachana, hata mlipokuja hapa nikasikia mkisalimia watu, nilisikia mkisalimia watu, nilijua ashaenda. Sasa akaanza kuchukua maneno yangu na maneno ya huyu nyanya yake, akaanza kusema na sasa na wewe hiyo kazi unafanya na ulisoma hivyo, si uniletee hata pesa nikupatie kazi mzuri yenye watakupea mpaka ununue gari. Sinaona watu mlienda nao shule ndio hawa, ndio hawa, wanaendesha magari na wewe unatembea na mguu. Akasema huyu mtu haoni. Alienda kipofu akiwa 79. Anajuaje? Akasema ukuje. Yeye kwa roho akasema shindwa katika jina la Yesu. Akamwambia Bwana haikushindwa. Akamwambia lakini umepatana na mtu mwerevu na wewe ukubali. Unajifanya sasa tulienda kusoma hapo kwa mataa. Kwa mataa. Si hii mataa na waona mkiwa na wasichana. Mnakula viazi.
Kuku na wasichana wengine ati mnakaa huko. Sasa utaona. Unaona huyu ni nyanya yake. Akaenda wa kuzaa baba. Kaambia baba. Baba yake akasema hivi. Akasema na ujue kuna pastor ameniambia hii maneno. Akasema hata usirudi kumwambia bye bye. Break ni kwa huyo pastor. Yeye ndiye atawezana na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hosea chapter number 2, the book of Hosea chapter number 2. NLT. Hosea chapter number 2, 21. 20, 21. I think so.
Hosea chapter number 2, verse 20. I will be faithful to you and make you mine, and you will finally know me as the Lord. In that day, I will answer, says the Lord.
In that day, I will do what?
I will answer, says the Lord.
I will answer.
I will answer the sky
I will answer the sky
as it pleads for clouds.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
In that day,
In that day,
I will answer. In that day,
In that day,
which means the sky is speaking to him, is talking to him. So he will respond. Tunaelewana mtu hapo?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikwambia kuna vitu nakufundisha inashinda kupiga kelele hapo. Kuna vitu nakufundisha inashinda kusema simama, inua mkono niangalie, touch, alafu naanguka. Na nyanya yako anasimama pale, ukitoka anakuvalisha kabuti ya kweli. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.